Of course they call him Toto Badi Omari, mshikaji ambaye misha zake zilikuwa ndogo mpaka sasa amekuwa msanii mkubwa kabisa. Najua unamfahamu na unamfuatilia pia. Omari ni aje?
Salama kabisa.
Shwari.
Bomba kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Raha raha naona zinakujia sasa hivi, unapendeza, hela zinakuja zinanukia. Niambie tofauti ya Omari na Marioo sasa hivi.
Omari alikuwa fundi, Omari alikuwa kijana tu wa mtaani ambaye alikuwa na ndoto kweli, lakini bado hakuwa na nyenzo, unajua. Lakini sisi Marioo ni kijana mchapakazi, ni msanii, mwanamuziki wa kizazi kipya, Bongo Flava, na anafanya vizuri kwa sasa hivi pia.
Nataka niambie kitu gani ambacho unakitamani sana kwenye ustaa ambacho sasa hivi unakifanya sasa hivi, ambacho unakitamani wakati uko Omari, kwamba kabisa nafasi ya kukifanya sasa hivi unakifanya baada ya kuwa star.
Kurekod ya sehemu yote ambayo unatamani kurekod, namaanisha studio, yani kuingia studio yote ambayo naitaka, kufanya video na director yote ambaye natamani kufanya naye video, na kutoa kazi muda wote ambao nataka kutoa, kwa sababu tayari naweza nikaenda news nikamwambia bwana na jambo langu, naweza nikaenda sehemu nyingine pia. Kwa hiyo nashukuru kwa kipawa hiko. Nashukuru watu wote ambao wana support muziki wa Marioo, wana support muziki mzuri, wana support new generation, na mimi nawashukuru na nawapenda sana pia.
Okay, ngoma zako inaonekana ni za kuumiza sana, za hisia sana, mpaka wanasema Marioo wadada walimuuzi nini labda, au wadada walimfanya nini Marioo mpaka nafikia anaimba ngoma zenye hisia zenye kuteka ile moyo wa mtu kabisa, anasema da, anatikisa kichwa, anasema hey, this one is lit.
Kiukweli kwanza hakuna ngoma ambayo inazungumzia maisha yote halisi inanihusu. Lakini najaribu tu kufikiria au najaribu kuangalia mtaani kinatokea nini, nini watu wanapenda kusikia kwa sasa hivi na mazingira yao na maisha yao wanaoishi, ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo nashukuru pia kwa mapokezi imekuwa ni makubwa kwenye kila ngoma ambayo naitoa, na nawapenda sana, na nafikiri nawaletea video ya Uchungu pia, official video. Yes, tutaenda sawa. Ni ngoma yao wanaipenda sana, naamini na
Okay, nataka nijue calls za bebe zinaita au haziiti call?
Hizo muhimu. Muhimu.
Unazingatia sasa bebe wa aina gani ili umiliki kutokana na ulipo na unapoelekea sasa hivi?
Sizingatii sana bebe. Nazingatia sana nifanyeje, mwendelezo uweje kwa sasa hivi, kwa sababu bebe zipo tu. Si unajua? Bebe zipo, kama unakuwa unafanya kazi nzuri, hakuna mtu atakuchukia, hakuna mtu hatakupenda. Unajua ukifanya kazi nzuri, ukifanya kazi ambayo watu wengi wanaipenda, unajua hakuna mtu hawezi kupenda kazi zako tu afu hakupendi. Kwa nimeamini kwenye kazi, naamini nitapata bebe yote ambayo natamani kuwa nayo nini. Hata kama sio leo, kesho, kesho kutwa nitaipata. Kwa hiyo sijawekeza sana muda wangu kwenye kufikiria nataka kuwa na mwanamke gani sasa hivi au labda kama ambavyo umeniuliza. Yeah. No.
Labda ushai labda kugonganisha vyuma tayari, wanawake kumagonganisha, huyu kakufumania na huyu, yule kakufumania na yule.
Hapana, sijawahi.
Kutokea situation kama hiyo unafanyeje sasa?
Sio kitu ambacho na experience nacho sana, lakini itakapotokea nitajua tutamaliza vipi mchakato. Yeah.
Mimi kuna ile ambayo linanichanganya sana. Matonya alisema alishai kupitia kwako, Dully Sykes pia anasema alishai kupitia kwako. Which is which, nini nini, kipi ni kipi?
Unajua mimi ni moja kati ya vijana ambao tumehaso pia, tumehaso sana kuitafuta hii nafasi. Kwa hiyo Matonya nimepita kwake pia. Nakumbuka nilikuwa na producer Kimambo pale, nishafanya kazi kwake Businenga Music. Sikuwa label, lakini nimesha kufanya kazi studio kwake na nimeshaishi kwake, tumesha kukula sana misosi ya pale. Lakini Dully pia nimeshaishi naye sana na nimeshakula sana pale misosi ya dada Dully. Kuna dada anaitwa dada Dully, nishakula sana misosi yake pale. Na Dully ameshanielekeza vitu vingi, tumeshaenda sehemu nyingi, kashanipa mpaka hela kwa sababu ya video, lakini bahati mbaya tukufanikiwa kumalizia hiyo michakato. Kwa hiyo wote ni kaka zangu na nawashukuru, na unajua ni sifa yao unaijua, heshima yao kwenye hii game unaijua. Kwa hiyo ukimtaja Matonya, ukimtaja na Dully kuhusu mimi ni kitu kikubwa pia, kwa sababu mimi ni ndo kwanza bwana mdogo na hata muziki wangu pia bado mdogo. Yes, kwa hiyo nashukuru kwa hilo na nimepata nafasi ya inawezekana pia kwa wanasemaga nini? Unajua Kiswahili kigumu sana, alafu Kiingereza pia sijui. Kwa najaribu kulitafuta lile neno la Kiswahili. Wanasemaga Wanasemaga nini vile?
Fikiria, fikiria.
Nafikiria wanasemaje wale? Unajua wale wanasemaje? Wanasema unajua linakuja hilo neno utakuliongea afu kama linaondoka hivi. Wanasemaga nini ile? Kuna kitu wanasemaga.
Tuachane nalo. Umesema Kiingereza hujui?
Sijui Kiingereza. Yeah.
Unaenda kwa international level sasa, unaweza kucommunicate vipi na watu ambao unakutana nao sasa?
Nafikiri tusubiriane tu hapa baada ya miezi miwili mitatu utasikia natema yai, alafu siendi sehemu yoyote kujifundisha wala nini.
Okay. Umekuwa unatajwa sana na baadhi ya wasanii wakubwa kwamba Marioo sasa hivi ndo key wa Bongo Flava, yani ndo fungu yetu tunaiona kwa mbali sana. Comedy za wasanii wakubwa kama vile wanavyosema bwana wewe Marioo unakuwa msanii mkubwa, unazipokeaje? Zinakujengaje au sometimes zinakuharibia vipi kwenye muziki wako?
Kwanza nimekumbuka ile ya mwanzo. Inawezekana pia heshima yangu imetengenezwa na sehemu ambako nimepitia kwa kina Dully, kwa kina Matonya pia. Alafu kwenye hilo ambalo unaliongea wewe, sifikiri kama lina ubaya wote, kwa sababu kama watu wananiona kwamba nawakilisha vizuri kwa sasa hivi, sio kitu kibaya na nimepokea vizuri hiyo, na niseme tu kama siwezi kuangusha, na inaendelea kunipa moyo na nguvu ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu tayari ndio nimeshaonekana kwamba bwana Marioo sasa hivi anafanya vizuri na vijana wengi pia wanakuja wanamtazamia yeye. Kwa hiyo nimekuwa kioo na inabidi nifanye kazi nzuri. Kaka zangu au dogo zangu wanaokuja huku nao kama wanafuata mienendo hii, basi twende kwenye mstari ambao umenyooka, tuondoke mbele, twende juu.
Tumalize kwa ile, kuna msanii gani ambaye kipindi una hustle utoke alishakuletea labda dharau au alikuminyia kama bwana nipe msaada nini afa akakushiti?
Wengi wengi, lakini kitu ambacho sasa hivi nataka nimwambie kijana mwenzangu ambaye yuko mtaani anataka nafasi, wasitegemee sana support kutoka kwa wasanii, kwa sababu wasanii pia wameshasaidia watu wengi, watu wengi wameshasaidiwa, wamezingua. Unajua kitu ambacho nimekuja kugundua, unajua mimi mwenyewe zamani nilikuwa na mindigi. Nilikuwa na mindigi sana, ile mtu unamcheki nini mieusho, unajua kwani ajibu DM, unajua vitu kama hivyo. Sasa hivi sasa na experience, kumbe ndo maana, kumbe sio vitu vya kumind. Unakuta DM ni nyingi, mtu anakucheki anakutumia message kubwa, bwana mimi naweza hivi na hivi na hivi. Unaona huyu anaweza kaa na kitu, ngoja nimwamini. Unamwaminia, zaidi anakuja anakuangusha vitu ambavyo anafanya ni vya, unajua. Kwa hiyo ndo nafikiria kwamba mtu kama kina Madee, sijui kina nani kina nani washakutana na vitu kama hivyo vingapi. Kwa hiyo hawezi kuwa wanafuatilia sana hizo simu za wasanii, labda mtu anapiga simu, bwana mimi msanii nisaidie na vitu kama hivyo. Iko kitu hakiwezekani. Kikubwa tu ni kuonesha kwamba bwana mimi na hiki na hiki na hiki, jamani naombeni support. Unapambanaje? Mfano mzuri mimi mwenyewe pia. Mimi pia nishafanya sana hizo mambo, nikaona mimi nishaumia sana kwenye hivyo vitu, si unampigia mtu simu unamvutia nini, unampigia anakukatia simu, unajua zile. Nishaumiaga sana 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 sana. Tena mimi katika vitu ambavyo vishawahi kuniumizaga sana sana. Nakumbuka nishawahi kumpigia simu mtu ambaye nilikuwa naamini kabisa huyu ananijua, yani Liza, classic producer.
Taje itakuwa vizuri zaidi.
Unajua mimi nishawahi kwenda studio kwake zamani kufanya kazi nini, nishatengeneza ngoma yangu na akaisikiliza akawa ameipenda, nafikiri kwa kidogo. Kwa hiyo nikaamini kabisa Liza ananijua, ngoja nimvutie waya. Nikawa nampigia pigia simu, bwana brother nisaidie nini na nini. Nakuta ile, unajua kipindi kile wasanii wametoka nini, Harmonize kaondoka, kaja Vivan Boy na ikatoka. Nimesema ile chimbo ni zuri sana, wanivutia waya mwana. Kamvutia, da brother Reza, Marioo hapo yule mdogo wako nikamwelekeza kama niko hivi na hivi. Akanipiga nyundo akanikatia. Na iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini, yani sio kama ananitoa, nilikuwa naamini kwamba mwana ananijua, kwa hiyo kama ananijua basi tutaongea vizuri. Lakini nimefikiria nimeona sio issue. Yaani unajua watu wanakuwa na vitu vingi. Sijakunja, watu wanakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo hata sasa hivi kijana mwenzangu, kama unatafuta nafasi wewe tafuta, usimtegemee msanii yote ambaye yuko kwenye industry anaweza akaamini tu kama kwa sababu hawana muda. Usitegemee mtu anaweza akakaa tu akaamini kwamba bwana huyu anaweza, ngoja nimpe time. Huyu anaweza, ngoja nimpe connection hii. Hapana. Ni wewe mwenyewe ndio unataka kuonyesha kwamba bwana yule anaweza, anastahili kusaidiwa. Lakini yani hiyo inakuwa rahisi wewe kupata msaada kuliko wewe ukataka kuaminisha watu kwa maneno, bwana mimi naweza, nisaidieni. Huo muda hakuna. Kwa hiyo inabidi wewe utumie nguvu zako nyingi kuaminisha watu kwamba bwana mimi na uwezo, lakini kuna hiki hapa kinanikwamisha, naombeni mnisaidie.
Mrejesho ambao baada ya kusema sasa hivi hauandiki ngoma na bure, ukoje sasa hivi? Wasanii wanakuja ndio wamekimbia baada ya kutangaza ndo watoza pesa.
Wanakuja kuja kwa sababu watu wengi wanataka kitu kizuri, wanakuja na Maisha mengine yanaendelea vizuri na kiukweli mimi niwashukuru tu nyie na watu wengine wote ambao wanasupport muziki wa Marioo na hizi hustle.
Kama shilingi ngapi hivi unawachaji?
Kuandika wimbo nachaji hela nyingi. Nachaji hela nyingi. Mtu yoyote ambaye anataka kuandika wimbo na mimi anitafute tu, lakini nachaji hela nyingi.
Na hiyo hela nyingi inategemea labda utaendelea kutokana na ngoma itapokuwa hit, unaona unazidi kulipwa au hela yako unakata tu hiyo nzuri mbaya atajua mwenyewe.
Nachaji mpunga ule wa muda ule pale wa session tunafanya. Alafu then nitakuwa na percent zangu kwenye huo wimbo. Sasa inategemea kama itakuwa kwenye hizi sehemu tofauti tofauti ambazo zinaingiza hela kupitia muziki. Sidhani kama ni show. Na kuna platform nyingi sasa hivi zinaingiza mipunga mingi tu, wewe unaelewa. Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi nipo, kazi nafanya, kazi zangu, kazi ya mtu yote nafanya. Wewe mwenyewe kama una kimo chako lete, kama una mtoto wako nini, bwana ametaka kuimba mlete.